Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia.
Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nikisema apewe sifa Mwokozi na unasema asifiwe Mwokozi. Shalom, shalom, apewe sifa Yeshua, asifiwe Mwokozi. Shalom ni amani, amani. Amani ni nzuri itokayo katika roho. Amani ya dunia ukitegwa tu kidogo imeenda. Yaani maisha yako itakuwa black and white. Tena sikiliza, naendelea hiyo Danieli. Tulikuwa tumefika 4. Sikiliza sasa, hapa ndo nataka umakini wa hali ya juu sana. Umakini wa hali ya juu sana, maana hapa ni unabii sasa wenyewe tumeshaufikia. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri. Yafunge ni yaandike, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Mwisho, umesikia mwisho? Na sisi tunaishi wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Maarifa ya gani? Ndani ya Injili. Ndio maana mtu anakuja, nimekuja na ufunuo mpya, ufunuo mpya katika Kristo, ya kwamba utakapotumia haya mafuta ya upako utapata kufunguliwa, utakapotumia hizi mavitu utapata rehema, utakapotumia sijui nauza msumari, maarifa yameongezeka. Watu wanakuja na maarifa, wengine wanachafua Injili. Yaani dunia imekuwa na kitu kinachoitwa ukengeufu. Paulo anasema Wathesalonike, msishangae, msistaajabu, msihuzunike. Siku ya Bwana haiji mpaka uje kwanza ule ukengeufu, yani yale maarifa yaongezeke, kisha afunuliwe mwana wa kuasi, mtu mharibifu, yule mharibifu. Kwa hiyo ndio haya maarifa kuongezeka huko na huko. Sijaeleza kitu hapa juu ya kwamba na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Walio na hekima. Hekima ni nini? Hekima sio haleluya, asifiwe Bwana. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu na neema ya kwamba amenifunulia, nimepata kuona siku njema, siku ya ajabu. Sasa hiyo sio hekima. Hiyo ni kuongea kifarisayo. Ukiokoka kinachotoka ni dhambi. Kuongea yako inabaki ile. Yaani dhambi zikitoka kwa kuongea, kuongea yako itabaki tu, wewe unaongea venye unaongea, ni venye unaongea saa hii, lakini dhambi ndio imetoka. Maana Mungu hataki tu dhambi, sio kitu kingine. Ndio maana Petro alipobisha mlango, kijakazi Roda akasema ni Petro, wakasema ni malaika wa Petro. Kama malaika wa Petro anaongea kama Petro na sauti kama ya Petro, inamaanisha nini? Dhambi inatoka tu, lakini Petro ni kama Petro, Yohana ni kama Yohana. Halala seri dresaya mola glory masiri is masiri. Sikiliza, lakini kuongea yako isifanane na ya wenye dhambi. Lazima nipate tofauti kati ya mimi niliyookoka na mimi ambaye sikukuwa namjua Kristo. Lazima nishushwe mizigo ya dhambi, na mizigo ya dhambi lazima initoke. Risepai kari baba sikri nendresai lori bai rasika. Lazima mizigo ya dhambi nishushwe kama Biblia ilivyosema, njooni kwangu mlemewayo na mizigo ya dhambi nitawapumzisha. Kwa hiyo niko tayari. Yaani ninyi mmeokoka wokovu mwingine, hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi niko tayari kutembea makanisa 200. Lazima nishushwe dhambi. Nisiposhushwa dhambi hakuna kanisa hapo. Kanisa ya kweli kuna Mungu, na huyo Mungu amesemaje? Atanishusha mizigo ya dhambi. Lazima maisha yangu ya kale yasiendelee katika hii safari ya wokovu. Lazima nione faida za wokovu, sio maneno tu kwamba haleluya, Haleluya, amen, asante, namshukuru Bwana. Wakati uokovu naona nini? Sio kwamba mhubiri anaona nini. Sio kwamba mhubiri anatumia nilikuwa mwenye dhambi, nilifungwa gerezani, nikatoka kwa gereza, nikamuona Mungu, nikafungua kanisa, nikamwambia Mungu, nitahubiri Mungu. Hakuna, sitaki hadithi za zamani. Namtaka Mungu aokoe roho yangu, nami nitafurahi na kutakata sana, nitakuwa mtakatifu wa kweli. Na kama uko uchafu na mtu anakuambia, bibi, nilikuwa kama wewe mchafu, nikatoka nikanunua sabuni, nikaenda nikanunua besheni, nikaenda nikanunua maji, nikatoka kwa maji nikanunua besheni. Sasa anakusaidia nini? Na wewe ni mchafu, uchafu unakusumbua, unaingia ndani ya mwili, unamwambia nioshe uchafu huu, niogeshe uchafu huu nipate kupona. Ukiingia ndani ya mwili wote nitakufa. Anakuambia mimi nilikuwa mchafu kukuliko, nikanunua sabuni na sponge, nikanunua kitu ya kuogea, nikanunua mawe, nikanunua maji, nikamwaga kwa besheni. Sasa hiyo ni nini? Uchafu ikiingia ndani ya roho yangu itasimamisha mishipa ya damu, nitakufa kwa uchafu huo. Ndio maana watu wengi watafanyika aibu na kudharauliwa, kama Danieli alivyosema, duniani ulijulikana ni Mkristo, hata ukizikwa kakaburi kako mbele kaliekwa msalaba, lakini msalaba wako wewe utaubeba jehanamu ya moto. Mungu hana upendeleo. Mungu haangalii sura, Mungu haangalii mali, utajiri ama umaskini. Never. Mioyo ya wanadamu iliyobondeka Mungu anaitaka. Heri atakaye muamini Kristo akajitwika imani na kuudharau ulimwengu. Kujitwika ni nini? Akajitwika, sio atakayetwikwa. Akajitwika. Imani ni nini? Imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Bwana. Risa ilai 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 masi. Neno la Bwana ni nini? Ni mahubiri. Heri atakaye yafuata amri za Mungu akafanya. Amri za Mungu zinaandikwa ndani ya moyo wangu. Huri masikri masaya. Roho Mtakatifu anasema huu moyo wangu utakapojawa na amri, ndo huri masika satri masaya. Ukijawa na amri za Mungu zitaanza kutokeza kwa suna damu inatoka kwenye moyo. Damu inatoka hapa kwa moyo ikiingia ingia ndani ya mwili wote, unaona sasa mguu unatembea kwa sababu ya damu ya moyo. Ndio maana moyo wako sasa, moyo wetu sio tu, moyo wetu ni akili. Ndio maana mkono unatenda kulingana na akili. Akili imesema beba Biblia hii, nikaibeba, mkono ukabeba, lakini sio mkono umebeba, ni akili kwa msaada wa mkono. Ninaangalia kamera sasa hivi, sio macho anaangalia. Akili ikisema funika, nitafunika, funua, nitafunua. Akili imefunika macho kwa msaada wa kope. Akili imeziba masikio kutumia kidole kwa msaada wa kidole. Hapa ndo moyo wa rohoni. Unapoingiza mafuta ya upako, unapoingiza chumvi na maji, unapoingiza injili za mafanikio, mifumo ya elimu za kidunia na uchafu wa dunia hii, hiyo ndo chapa ya 66. Ndo maana uliambiwa itaandikwa hapa hapa. Watu wanadhani mtu atakuja na rubber stamp akuweke hapa 66. No, ni utendaji wa ibilisi ndo chapa. Haleluya. Huu moyo ukijaa, maandiko anasema vizuri, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Mtu katika hazina ya ubaya wake anatenda ubaya. Mtu katika hazina ya wema wake anatenda mema. Kwa hiyo hii akili ikijaa na maandiko matakatifu, hata yale ambayo bado hujaanza kuyaishi, lakini unasikiliza kwa bidii na kuyatafuta kwa bidii, utaanza kuona wema ukitembea, unapita kwenye mikono, unapita kwenye mwili, unapata kila sehemu ni wema wa Mungu. Utafanya kitu, huu mwili wako una kitu kinaitwa the sense of creation. Sijui kwa Kiswahili, hiyo vitu haipo shuleni, hiyo vitu ni uumbaji wa Mungu. Sense of creation, ndio maana unaona mkono wangu ukitaka kuiba unarudi, kwa sababu haukuumbwa kuiba. Ukitaka unapeleka unarudi, unapeleka unarudi. Ni kwa sababu gani? Hukuumbwa kuiba, uliumbwa kufanya kazi ukala jasho lako. Kwa hiyo ukijaribu inakataa.
Kwa sababu huu mkono kuna kitu kimeamshwa kinaitwa sense of creation, yaani uungu wako umeinuka ndani ya mkono wako. Ndio maana ukimwekea mgonjwa pona, na unaona anaamuka, nimepona, uungu wako umeinuka. Ndio sijui sense of creation, sijui kwa Kiswahili, lakini nikifundishwa na Roho Mtakatifu aliita sense of creation. Nitakuja kufundisha hizo masomo. Sijaanza kufunza somo ambazo Roho Mtakatifu alifundisha, na watafuta tu muwe watakatifu, niwafunulie unabii, kisha nitaanza kuingia kwa masomo sasa full. Hiyo sense of creation ndo hiyo, na pia iko kwa macho. Macho yako haikuumbwa kuangalia malaya makatili, haikuumbwa kuangalia wanawake wasio na akili, haikuumbwa kuangalia nywele bandia ambazo mwanamke mwenzako amesuka. Ukiangalia hivi inamaanisha kimjazacho mtu, tamaa ya dunia imekujaa. Kwa hiyo tamaa ya dunia imefungua macho yako ikaangalia nywele bandia. Lakini ungekuwa na Mungu, ungeona Mungu hata ikiangalia Mungu anafunika, sistahili kuvitumia hivyo. I love when people live a holy life. Sio kwamba ni kanisani tu, kanisani ndo mashetani tu. Haujaona makanisa? Ushaona mwenye dhambi amesimama barabarani anauza anointing oil? Hautawahi muona, lakini kanisani ushawahi muona mwenye dhambi amesimama barabarani anaomba ndoa? Kanisani ndo unasikia nataka ndoa, nilikuwa msherati, Mungu akaniinua. Mungu alikuinua msherati? Oh, nilikuwa mchawi. In the spirit tunachukua watu tunaweka kwa vikombe. Halafu unasikia yes say, tunasikia watu tunaweka kwa vikombe, tunachukua nyota zao tunaziweka kwa vikombe. Yes. Sasa utumie akili tu, shetani anaweza kuibia siri zake ambazo anatumia kuangamiza Ukristo? Hawezi. Basi kumaanisha huyo mhubiri wako ni wa ukweli sana kumliko Yesu. Maana Yesu alisema shetani hawezi kuporomosha ufalme wake. Hawezi kuporomosha ufalme wake. Na nyinyi mnasema sasa ndo anaporomosha. Oh, say it. Oh, tulikuwa tumemchukua tumemweka kwa chupa. Hey, sisi tulikuwa na watu wa baharini, tunachukua mapete, ma spiritual husband. Hiyo ndo nini? The devil is a liar. That is called a conniving one. If you are not keen, he will make you fall into the bottomless pit of hell. He will make you suffer the consequences of your believing. What you believe must give you results. What you believe must give you results. Must. Whether you believe the devil or God, must give you results. We have the immediate results and the future results. Immediate result of those who believe in holiness of the Lord. Immediate result is the Holy Spirit. Then the future result is the kingdom of heaven. But for those who believe the devil, immediate result, it is richness. You be rich, getting married, getting a second job, and being promoted at work, having a second wife, sleeping with girls and women anyhowly. That is the immediate result. It is gaining something. That's why they will testify that, oh, Pastor Ezekiel, he prayed for me and I have a baby. Ask yourself. Jiulize tu. And then, sijamalizia, the future result of those who believe in the false prophet and the devil, it is the burning lake of fire. Ask yourself, why will a demon come and sleep with me in the dream? What is that demon looking for? Is looking for that. Yani anaangalia hiyo mbegu. The seed of an Adam. Then that seed is taken to hell. Then it is used to form a spirit.
And when a human being are married and a woman has a pregnancy and she doesn't, she's the greatest sinner ever. Kitu ambacho the devil do, he just take that spirit and connect it with that child. And that child is a demon in human flesh. That demon will grow up and continue, and he will give birth as a normal human, take care of the children, give birth to the demons in flesh. That is how the devil has established his kingdom under the sun. Also, ndio maana majini, uliza watu waliofuga majini. Hizi ni siri za kuzimu nazivumbua. Waliofuga majini, atakwambia kitu akitaka kwa majini, majini itamwambia tupe mke wako tulale naye wiki moja. Jini la kiume, jini la kike litasema tunataka tulale nawe wiki moja, ili wachukue mbegu za kiume hizo, wakiumba watu ambao ni majini iliyovaa mwili. Moses Kulola, niliona ubiri lake lingine akisema walikutana na mdada ambaye alikuwa ni jini, wakamwapisha akageuka jini. Na si alikuwa mwanafunzi wa shule, ametumwa kwa mission kwamba nenda kamwangalia yule Yusufu, ni mwana wa ufalme wa mbinguni, nataka uwe karibu, hata ikiwezekana zini na yeye, zini na yeye, ili hizo mbegu za Yusufu zichukuliwe, Yusufu atakuwa mali yetu. Na ndo wamejaa mpaka wengine ni wahubiri, ili akikuhubiria, when you preach to a woman, mwanamke mwenye dhambi, unamhubiria, yana atataka kuzini na wewe mhubiri, oh, ana worship, anazini na yeye, hell. Hallelujah. Hiyo ni by the way. So your faith must give you results. If you believe in God, God must show himself there. Kama imani yako lazima ikupe matokeo. Kama unamwamini Mungu, ako wapi? Ako wapi Mungu wako? Watu wanaomwamini shetani hauoni kwa Mwamposa wanatoa ushuhuda nyingi sana. Watu wanaomwamini shetani hauoni kwa Ng'ang'a, kwa Ezekiel, kwa Awori, kwa Pius Mwiru, akina Jodev, wanatoa ushuhuda, wameokoka, wamefanyiwa nini, wamefanyiwa nini. Ninyi mwenye mnasema mnamwabudu Mungu, where is your God? You are not a bad person. Ninyi ni watu wazuri sana, lakini mmeshindwa msaada. Tafuteni hekima kwa Kristo wa mataifa, nanyi mtapata kukombolewa. Tunazidi na unabii wetu, lakini afunge maneno hayo, wengi watakwenda. Sasa sikiliza hapa kimakini. It is already 17 minutes. Ndipo mimi Danieli, haya maono ndo hii sasa, ndo hii unabii. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni kando na yule Mikaeli aliyeonekana. Anasema nikatazama, kumbe, kumaanisha alichokuwa akitazama kwa Mikaeli aliyomuona, akaona wengine wawili, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Sikiliza, wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu, hii ndio mtoni inapita, mmoja upande huu na wa pili upande huu. Hao ni watu watakatifu, wanaitwa watakatifu, mmoja na wa pili. Hao ni wana wa Adamu. Alafu sikiliza, akasema, na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo hayo ya ajabu? Wale wawili, mmoja huku wa mto, mwingine huku. Mto ni Mungu. Mwana wa Adamu ako huku na mwingine huku, upande wa mto, upande wa mto huku na huku, na mmoja aliyevikwa kitani. Kitani ni nini? Kitani ni vazi. Ali Masia Godra Lima Sai o rai bai tai ti.
Aliyevikwa kitani akamuuliza, itakuwa lini mambo hayo? Aliyevikwa kitani. Na maandiko anasema mwana wa Adamu alikuwa amevikwa mkanda, viatu vya dhahabu, amevikwa mkanda hivi na amevikwa vazi na amevikwa kitani. Sasa aliyemuuliza ni yule, si yeye. Hii mahubiri yote ni yake mwana wa Adamu. Sasa mimi nawatafsiria vizuri zile sheria. Yeye ndiye aliuliza, ndio maana alisema, tazama siku za mwisho kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na vita, kutakuwa na nini, kutakuwa na nini. Sasa sikiliza, mmoja huyo nini yule akamuuliza mwisho wa mambo hayo. Kwa hiyo tunataka kuzama ndani ya kusimama upande wa mto, upande huu na huu. Hakuna kitu inaitwa upande huu na huu. Kuna upande wa kushoto na wa kulia wa mto. Si mtoni iko na left na right. Yes. Aya, upande wa kushoto au ni wana wa Adamu. Upande wa kushoto ni Kristo wa mataifa. Upande wa kulia ni Kristo wa Wayahudi. Kristo wa mataifa ndio Kristo wa Wayahudi. Ni mtu mmoja tu. Miili yao ndio tofauti. Lakini roho ya ule ndio roho ya huyu. Hii roho ndio ilikuwa pale Nazareti, ikiishi pale, ikitembea na akina Petro. Yule baba aliyekuwa akisemwa ni huyu. Haleluya. Hii roho ndo bado ile, lakini miili ni tofauti. Yule mzungu, mimi Mwafrika. Lakini kumbuka mwili una nyama, damu na nyama na nafsi. Ukumbuke hicho kitu. Lakini sasa roho inaishi ndani ya nafsi pamoja na damu na nyama. Hiyo roho ndo hii. Ndio maana hiyo roho inajua mahubiri hayo ambayo ilishawahi kuhubiri kule kushoto na Wayahudi. Sasa twende kulia. Stefano anasemaje? Ndio maana ugundue kwamba mwana wa Adamu aliye upande wa kushoto ni wa mataifa, kulia ni Myahudi. Sikiliza Stefano alivyosema. Matendo ya Mitume 7 verse 56. Matendo ya Mitume 7, Acts chapter 7. Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7 56. Sikiliza Biblia inavyosema. Biblia inasema, akasema, tazama, sikiliza kimakini. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Umesikia mkono wa kuume? Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Na wale alikuwa upande wa mtu amesimama wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine wa kushoto. Lakini unasikia yule wa Nazareti anaonekana na Stefano akiwa yule wa Nazareti akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ndio yule mwana wa Adamu ambaye Stefano anamjua, mwana wa Adamu wa Yahudi, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Alafu sikiliza, mkono wa kuume wa Mungu. Lakini nitasisitiza, Mungu ni mmoja. Mungu sio utatu mtakatifu. Mungu hakuna God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hakuna Mungu wa tatu. Yesu Kristo ndo Mungu. Bwana Yeshua ndiye Mungu. Kristo wa Wayahudi, Kristo wa mataifa. Mungu ni mmoja tu. Bali ndo watatu watatu hao, au watatu bali wenu hao, au Dagoni wenu. Lakini Mungu wa mbingu na nchi is one God. Ndio maana amesimama kwenye upande wa kuume wa kiti cha enzi. Zekaria itakuthibitishia maneno ya kinywa changu. Alafu na kusomea, nimekuambia wakulia ni Wayahudi, wakulia ni Kristo wa Nazareti, wa kushoto ni Kristo wa mataifa. Kwa hiyo tuende Zekaria 4:11 nikudhihirishie wana wa Mungu wasimamavyo mbele za Bwana wa nchi nzima. Haleluya, selilidrekaya.
Rabii mtakatifu. Rabii mtakatifu rikiri masika laladrikinta. Glory maya saya saya kaya maya saya. Haleluya. Sikiliza Zekaria 4:11. Maandiko anasema, ndipo nikajibu nikamwambia, nini ni nini? Sikiliza. Ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Mafuta ni injili yao hawa wawili. Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia. Mafuta ni nini? Yohana anasema mafuta yenu yanakaa ndani yenu, msidanganyike watoto wadogo. Mafuta yakikaa ndani yenu ni nini? Mafuta yanatokana na yale mafundisho mliofunzwa ni nini? Ni Roho Mtakatifu ndio mafuta. Sasa hawa ni wana wawili wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana wana. Roho Mtakatifu is a male or a female? Is a male. Roho Mtakatifu is he. Maandiko yanasema God is he. God is one and God is he. Mungu ndiyo yule mme. God is he. Sasa wewe mwenyewe jiulize kama he is a woman or he is a man. Wewe mwenyewe jijazie, lakini he is a man. Akanijibu. That's why tunasema our Father what in heaven. Father means, father inamaanisha mwanamume ama mwanamke. Father is a man. Kwa hiyo wewe au mafeminist wanaosema our mother what in heaven, our mother, mwenyewe jitengenezee mahali pa jehanamu utakapotupwa, maana Mungu ajali na wanadamu na mikakati yao ya kimapepo. Nataka wana wawili wa mafuta, nimekuelezea mafuta ni Roho Mtakatifu, ni wana wawili wa Mungu wasimamao mbele, na mmoja ako upande wa kushoto. Sikiliza, maana wa kinara cha taa na kila upande wa kushoto. Hii miwili iliyo upande wa kuume na upande wa kushoto. Haya, sikiliza, hii ni mizeituni. Mizeituni. Mizeituni pia unaweza enda, anasema pale, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Yohana 15. Ina maana mimi ndimi mizabibu, ninyi ni matawi. Ina maana ya nini? Ina maana mzabibu ni nini? Si ni mti. Mimi ndimi mizeituni, mimi ndimi mzeituni, ninyi ni matawi. Taona mti ni nini? Tuendelee tu mbele kidogo. Alafu sasa tunaendelea hapa kidogo katika amri za Bwana Mungu aliye hai. Tuone hapa pa maji ya mto. Sikiliza. Akasema nyakati, akamuuliza nyakati. Yaani kama hawa watu wawili upande wa kushoto na wa kuume wanamuuliza yeye aketie nami nikamsikia yule aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto hapo aliposikiliza. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani. Ndio maana mnaona Yeshua ambaye dunia inamuita Yesu Kristo anaongelea siku za mwisho. Yaani ni kama anajua, lakini anasema hakuna ajuaye saa wala siku, ila majira yanajulikana. Hakuna ajuaye saa wala siku, lakini majira yanajulikana. Majira ndo anawaambia, mkiona vita, mkiona matetemeko, mkiona ufalme kuondoa kupigana na ufalme, mkiona ukengeufu, mkiona makristo kutokeza, hiyo ndo majira hayo, mnajua mwisho umefika, lakini hamjui saa wala siku, ila ni Baba peke yake. Baba angesema kwamba kwa mfano ingejulikana dunia inaisha kesho, kila mtu leo angekuwa tu kanisani, umeinuliwa, mpaka watu wanalia.
Sio kwa sababu wameokoka wanampenda Mungu, ni kwa sababu wamesikia dunia inaisha. Kwa hiyo wanakimbia hatari. Lakini mtu huyo akifika tu mbinguni atakuwa na tabia mbaya kama zile za duniani. Ndio maana ikafichwa, ili tabia njema zikupe utakakoishi, matendo mema, wema na utakatifu ungalipo duniani. Watakatifu wapo duniani, wapo wanamwagiza Ibilisi na anatii, wanamwapisha shetani, analalamika, anaondoka. Lakini ninyi ni hatari sana, hamna Mungu, hakuna wokovu hapo. Nasema sasa wakamuuliza kumaanisha hawa wana wawili wa Mungu hawajui saa wala siku. Ndio maana akasema hakuna ajuaye saa wala siku ila Baba, hata mwana hajui. Lakini majira, hawa watu wawili wanajua majira. Ndio wakikwambia tu dunia inaisha, bas kweli inaisha, kwa sababu they know majira, the season. Majira ni season, si ndio? Season ya mavuno wanajua, maana wao ndo wanaandaa mavuno. Kama mimi naandaa kanisa, naandaa watu wawe weupe, watakatifu, wajitakase. Kama naandaa mavuno, napalilia mahindi, mahindi ilipandwa, nimepata iko ndani ya magugu, vitu vimemea, ndo napalilia kwa injili ya kweli. Napalilia mahindi nikiweka mbolea juu. Mbolea ndo Roho Mtakatifu. Nikiweka mbolea napalilia mahindi vizuri, naweka mbolea juu. Nikiweka mbolea, mahindi zinaamuka. Ni kazi yako kunyonya hiyo mbolea, na ni kazi yako kunyonya vizuri, ukae vizuri, mahindi zinaamuka. Sasa mimi sitajua nyakati za mavuno, lakini saa wala siku ya kwamba kesho tutavuna hakuna. Ndio maana dalili kubwa atakayowaambia ni mimi kama nilivyo wa kwanza kutenda utakatifu kanisani, ni mimi mtu wa kwanza kufa katika huduma hii. I must be the one to leave the earth. I must leave the earth as an example. Yaani mimi ndo previsit ya unyakuo. Mimi ndo mfano wa unyakuo. Yaani nitakavyokwenda ndivyo mtakavyoenda. Mimi ndio mfano wa unyakuo. Na itakuwa baada ya kutimiza unabii huu wote. Nimeliandaa kanisa, imefika idadi, nitaenda Marekani. Najua nitakuwa nimefungiwa kwamba huwezi safiri Marekani, kwa sababu mimi ni kati ya mtu lazima, agizo la Mungu ni lazima Kenya will stop its relationship with the United States of America. Kenya must be independent. Marekani inagwamilia gwamilia Kenya na kuwakopesha kopesha kwa sababu wamejua hii nchi ni shida kwetu. Sisi ni nchi ya kishetani, lakini tukiachilia tu kuwepo kwake nchi hii ni kuangamia kwetu. Ndio maana nenda Laikipia utaona majeshi ya Amerika imejaa, yaani wapelelezi ndio hao. Wapelelezi wamejaa tu kusikiliza nini kinapende. Oh, Kristo ametokeza Amerika, wanaanza kutubanisha president, funga huyo mtu, tia gerezani. Ikiwezekana hakuna huduma, hakuna mtu kufanya kuhubiri kama hajasomea theology. President weka, hakuna mtu kufungua kanisa bila kusajili. Tena usajili weka pesa nyingi, alafu weka kwamba mtu akipatikana eka injili fulani isihubiriwe, weka vitu kama hizo. Marekani wako huku Laikipia, American Air Force iko Amerika, iko huku Laikipia. Marine Mombasa, si ni wa Amerika wamejaa huko, majeshi ya Amerika iko huko Marine. Ni kwa sababu they know what is going to happen. The devil knows the word, but shetani huwa hajui itakuwa fulfilled when. Shetani anajua ole wa nje uvuma wa bawa. Hii ni Kenya. Hii ni Kenya ipelekayo wajumbe wake kwenye vyombo vya manyasi. Ndio maana sio kwamba hii kitu ndo inaanza. Hii uvumi imekuwako muda wote. Kenya ni nchi ya agano, nchi iliyochaguliwa. Mlima Sinai ni mlima wa Kenya, wainuapo bendera. Hiyo vitu imekuwa kwa sababu uvumi. Shetani anajua.
Ndio maana amejaa ni they must pack and leave our land. Ndio maana they are selling the souls of our brothers to Haiti. Yaani wanatupatia trilioni 1 alafu wanaenda kuua vijana huko Haiti. Hakuna kitu kaa hiyo. They must stop. Let us die poor with unity. Tukikufa hata upatikana umelala lakini umeshika mkono wa ndugu yako, ni bora sana upate umepigwa marisasi umetupwa huko, lakini umeshika mkono wa ndugu yako hivi. Yaani ni furaha sana kuliko kuishi na utengano. Let us die while united. Tukufe tukiwa pamoja, tunapendana kama ndugu, sio kwamba tunauzana, sio kwamba rais anapewa hela anauza ndugu zake Haiti kwenda kufa. Hata yeye mwenyewe watu walijua tu hawa bwana hawarudi hao. Kurudi ni neema tu. What are you doing? Kwa sababu ya 1 trillion. For what purpose? This is now what God forbids. Hii ndio vitu ambao Mungu hapendi, na ndio vitu ambayo dunia lazima kuwepo na haki. Heri kufa nikiwa nimeleta haki kwa siku mbili kuliko kuishi miaka 80 bila haki na utakatifu, maana naishi miaka ya taabu na shida. Haleluya. Sikiliza hapa. Huu nabii unasema, nimekuambia mwana wa Adamu akauliza aketie juu ya maji. Maji ni nini? Juu ya mto. Maji ni dunia. Maji ni dunia. Maji ya mto ni dunia. Anasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa nguo za kitani kama yule pia alikuwa na kitani. Ina maana utukufu na utukufu. Mwana wa Adamu wa kwanza alikuwa amevikwa utukufu, mambo haya yakitokea. Mikaeli akiwa upande wa kanisa la mwisho, mwana wa Adamu wa kwanza si amevikwa utukufu hata sasa hivi. Sasa hivi pia ako na utukufu, ndio kitani ni utukufu. Na pia yule Mungu wa utukufu, sikiliza, nami nikamsikia. Lakini huyu wa pili bado hajavikwa utukufu, bado ameuvua, anaandaa kanisa. Lakini yule alishatukuzwa. Ndio maana mwili wake ulipaa ukainuka ukaenda. Mwili wake tena sio damu na nyama, lakini huyu ni damu na nyama, maana bado yupo kazini. Lori pai masi. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto. Maji ya mto. Maji ya mto. Aha. Tuone maji ya mto ni nini. Maji nimekuambia ni dunia. Maji ni dunia. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Twende Ufunuo, maji ni dunia. Tusome katika Ufunuo mlango wa 22 kuanzia penyewe. Ufunuo 22 kuanzia penyewe. Revelation chapter 22 verse 1. Maandiko yanasemaje? Sikiliza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima, maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti masadre saya. Asante Mungu wa kweli. Kaya saka makana sika. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, katikati ya njia kuu yake, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Mti na majani ya mti huo ni yenye kuyaponya mataifa. Haleluya! Umeona kuna mti upande wa kuume na upande wa kushoto. Huo mti unazaa nini? Huo mti unazaa matunda, ni mti wa uzima.
Ni mti wa uzima. Nataka Zekaria nikusomee kidogo upate kuunganisha vitabu hivi. Haleluya. Zekaria ndio hii inasema ya kwamba ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara na upande wa kushoto? Mizeituni ni nini? Ni miti. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini miti hii miwili? Ufunuo imesema miti miwili. Hapa unasikia ni nini miti hii miwili isimamayo upande wa kushoto na wa kulia, nayo huzaa matunda yanayowaponya mataifa. Matunda ni matendo, nayo huzaa matendo. Matendo ni mahubiri, matendo ni miujiza na vitu vingine vya kuwaponya mataifa. Na majani yake yanawaponya. Majani. Majani ni nini? Huu ndio mti. Nasema na huu mti upande wa kushoto na wa kulia wa ule mto, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya watakatifu. Upande wa kushoto, na unasikia hapa kuna miti miwili na majani juu yake. Tuone wapi penye mwana wa Adamu alisema yeye ni mti, ndio mti ulio upande wa kuume. Hapa tu kwenye Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Maandiko anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Huzaa sana, yani hutenda matendo matakatifu sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mimi ni mzabibu, inamaanisha mimi ni mti, ninyi ni matawi. Mimi ni mti. Nasema miti miwili upande wa kushoto na wa kulia. Mimi ni mti, ninyi ni matawi. Mti wa kuume ukasema. Mti ulio upande wa kuume ukasema mimi ni mti, ninyi ni matawi. Wa kushoto ni mti, mataifa ni matawi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumeelewa mti. Sasa haya maji ya mto, maji nimekuambia ni dunia. Tuende kwenye kitabu cha Kutoka. Furaha mno. Hapa kuna funzo kubwa kwenye kitabu cha Kutoka, alafu tutarudi kwenye Isaya, alafu tunafunga mahubiri yetu. Kwenye kitabu cha Kutoka. Haleluya. Kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 14 mstari wa ngapi? Mstari wa 7 hapo. Kutoka. Ndo hapa Kutoka 14. 14 mlango wa ngapi? Sio wa 7. Kutoka 14. Alafu mlango wa 7 hapo. Sikiliza mlango wa 19. Kutoka 14 mlango, kutoka mlango wa 14 mstari wa 19. Biblia inasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kadibai drese brase drese. Kwa hiyo kila Mungu anapookoa dunia huwa anamchagua Mwokozi na anamtuma pamoja na malaika. Musa alichaguliwa akatumwa pamoja na malaika Yehova, mnayesema ni Mungu. Huyo ni malaika. Mungu alikuwa ndani ya huyo malaika, akatumana Musa na huyo. Wana wa Israeli kukombolewa kwa damu ya Kalvari na sisi kupata torati yetu. Mungu sasa ilikuwa tofauti. Mungu alivaa mwili mwenyewe na akakuja na malaika wake. Kwa maana ndani ya mwili amevua utukufu mwingi sana. Malaika wakakuwa wanaulinda ule mwili wa mwana wa Adamu. Akaokoa. Huyo alikuwa ni Gabrieli na Yeshua wa Nazareth. Ndio maana hata waliokota mawe lakini hawampigi.
Wanang'ata meno lakini hawamshiki. Malaika alipoondoka tu, mwana wa Adamu akajua mimi kwisha, kwa sababu Mungu ndani ya mwili amevua utukufu wake wote, ni kama mtu tu, lakini rohoni ni Bwana. Ndio maana rohoni alikuwa na miguu ya dhahabu, macho ya shaba, macho yanaangaza kama miale ya moto, ana kitani safi, nywele ya dhahabu, lakini mwilini alikuwa tu hivi na nywele zimechakaa, yupo tu na kiatu cha mikoba, yupo na kanzu moja na joho, mwanadamu wa kawaida. Maandiko anasema alifanyika mwili, alifanyika mtumwa, na alipoona ni mwanadamu akanyenyekea sana mpaka mauti. Wafilipi 2:6. Kwa hiyo na alikuwa yuna namna ya Mungu. Kwa hiyo sikiliza hapa, naendelea. Sikiliza, ikafika na hapo palikuwa na lile wingu na lile giza. 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Maji yakagawanyika. Hapa wanasema nguvu, nataka mahali pa Bwana akaifanya. Version za Biblia ni tofauti. You cannot get the quality meaning from one version. Hakuna Biblia iliyo sahihi. Moyo sahihi, Biblia zote ziko sawa. Haya ndo hapa 19. Musa 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma, irudi nyuma kwa upepo. Nataka usikilize hapa vizuri. Kwa upepo wa nguvu utokao mashariki, usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Bahari ni dunia. Kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki. Upepo wa nguvu. Nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo nguvu. Na upepo ni nini? Kwa habari za malaika wake wafanya kama upepo. Kwa malaika kutoka mashariki. Na ni malaika Yehova nyakati zile. Lakini sasa ni fumbo tunalifumbua. Malaika alitoka mashariki akapita juu ya bahari nzima, na bahari ikagawanyika huku na huku, njia ikatokeza. Bahari ni dunia. Kwa hiyo malaika wa kwanza ni Gabrieli pamoja na mwana wa Adamu. Injili ilitoka mashariki. Israeli iko east, far east. Kwa hiyo injili ilitoka huko ikapita juu ya dunia nzima, ikagawanyisha watakatifu wa Kristo na wenye dhambi, watu waliookoka na wale ambao hawajaokoka, ndio bahari kugawanyika. Lakini sasa bahari ikagawanyika ikapeana njia. Ilipopeana ni kwa sababu alipita juu ya dunia. Sasa hiyo njia, kitabu hiki kinaunganika na Isaya 8:35. Kwa hiyo njia ikapatikana, njia ya nchi kavu. Bahari ikatupwa huko na mawimbi, mawimbi mengine huko, ni kugawanyisha. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, nimeleta upanga katikati ya mwana na babaye, binti na mamaye. Nimeleta upanga utakaokata. Ndio hiyo kukata bahari. Nimeleta upanga, inamaanisha upanga ni nini? Upanga ni kitu kinachokusaidia kukata kitu. Yaani nimeleta malaika ndo upanga. Nimekuja na malaika ambaye atakata. Malaika ni injili pia. Malaika ni Mungu tu. Yaani roho ya malaika ni roho ya Mungu. Kama sisi, roho ya mwanadamu, Roho Mtakatifu ndio roho ya mwanadamu katika ufalme wa mbinguni. Na hiyo roho ya mwanadamu ndio Mungu wake.
Mungu wako yu ndani yako. Ndio maana kwenye nyimbo bora ama tenzi ikaimba ya kwamba msaidizi wako yu ndani yako. Kwa hiyo watu mnazunguka mkitafuta msaidizi, ako ndani. Msaidizi ni yale mahubiri unayoyasikia, yafate hayo, ndo msaidizi. Hicho kitabu kinaunganika na kitabu cha Isaya, kukapatikana na njia. Sikiliza Isaya, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Sasa wahubiri ni waongo mno, waongo mno. Kwa sababu gani? Tazama hapa imesema hapo kutakuwa na njia kuu na njia. Soma tu hapa mwenyewe utapata na njia. Yaani kuna njia kuu na njia. Lakini wahubiri wanasema hapo kutakuwa na njia kuu iitwayo utakatifu. Kutakuwa na njia kuu na njia. Hiyo vitu viwili tofauti. Unaweza dhania Biblia imekosea, nenda version zote utapata hapo kutakuwa na njia kuu na njia. Kuna njia kubwa ya zamani na kuna njia upande wa mataifa, kuna njia kuu na njia. Wayahudi walikuwa na njia kuu na njia. Sasa Mungu anatumia njia, Mungu hataki njia kuu. Hii njia ndio inaitwa utakatifu. Ndio maana kwenye taifa la Israeli, Mafarisayo, Masadukayo, yaani njia kuu ni ile njia ambayo inabeba aina ya kila mtu, awe mlevi, awe kahaba, awe katili, awe amesuka, awe hajasuka, awe na mapambo, asiwe na mapambo, akuwe na wanawake 10, akuwe na nini. Hiyo njia inabeba wote, akuwe ni Muislamu, akuwe ni Mkristo. Hiyo njia ndo dini moja ya dunia ambayo mnasikia ikiitwa New World Order. Hiyo dini moja ya ulimwengu mzima, it was launched in 2015. Mwaka wa 2025 ndo hiyo njia, ndo hiyo dini moja ya dunia nzima ilisimamishwa. Sasa mikataba ya kuisimamisha. Listen to me carefully. Na huko kulikuwa katikati ya wana wa Israeli, Mesihi Kristo Yeshua akiwa huko, kulikuwa na Mafarisayo, dini ya kwanza, Masadukayo, dini ya pili, alafu na Mafarisayo, Masadukayo na wapagani. Sasa si Biblia imesema ule mwanamke malaya, malaya ni mtu anayemjua Mungu. Ni yule mwanamke kahaba aliyetaka kupigwa mawe ni mtu ambaye hamjui Mungu. Yule mwanamke nani, Mariamu Magdalena? Hapana. Yule mwanamke ambaye alimpanguza na nywele zake, huyo. Si kama watu wametaja matax collector ni mtu ambaye ameokoka? Hapana. Sasa kulikuwa na wenye dhambi ambao ni matax collector na Mafarisayo na Masadukayo. Hiyo ndio njia kuu, imebeba uchafu wote. Lakini kuna njia kuu na njia hii, kitu itakusaidia. Uokovu ni hivi. Kuna dini kubwa inayokubaliwa sana na kuna dini. Lakini sikiliza, naendelea kusoma. Kusoma inasema, na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Hawatakwenda katika njia kuu, watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Kwa hiyo kulikuwa na njia kuu na njia ambayo akina Paulo waliipita. Hiyo njia iko na jina jipya, iko na mahubiri mapya na inajaza watu na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sifa za hiyo njia. Ndio maana mwana wa Adamu aliwajaza na Roho Mtakatifu, alibadilisha jina. Walikuwa wanaomba Yehova, yeye akasema jina langu nililopewa na Baba la Yeshua, maana yake ni Yehova saved. Wale Mafarisayo hawakujua maana yake kwa sababu ni watu wa mwilini. Maana yake ilitokea katika roho.
Maana yake ni Mwokozi. Kwa hiyo jina likabadilishwa, mahubiri. Ndio maana Mafarisayo, maandiko yanasema Mafarisayo walitafuta kumuua, sio kwamba tu amevunja Sabato, lakini pia anasema ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hiyo injili, hiyo njia pia inakuwa na mwana wa Mungu ambaye ni Mungu katika mwili. Hiyo njia inavunja Sabato. Si Biblia imevunja Sabato? Alivunja Sabato. Hiyo njia inaenda kinyume na hiyo njia ingine. Matendo ya njia hiyo ni tofauti na hii. Ndio maana hii njia iko na masharti. Hiyo kubwa haina masharti. Hiyo njia kubwa haina masharti. Ndio maana watu wanafurahia wokovu wao kanisani kwa sababu hawana masharti. Akiamua kukuja nusu uchi, atakuja apewe kiti cha mbele ili mchungaji aweze kuzini naye kwa macho. Akikuja amesuka minywele ni kurukaruka, anaruhusiwa kurukaruka akiziyumbisha zikipigapiga watu. Oh my Lord, you tunakuinua Bwana, zinadunda zikipiga watu na kuinua, anashikwa ati oh, the Holy Spirit, anarukaruka the Holy Spirit anarukaruka Jehova saiyo tunakuinua, oh Lord, kwa sababu akifanya hivi makeup imejaa kwa uso. Oh Lord, we thank you Lord, Lord, oh you take me far. Anaomba kwa Kizungu. Sifa za Masadukayo na Mafarisayo ndo hizo. Oh Lord, take care me from far, my Lord. Makucha ni refu, sasa ako na hakitambaa kingine kadogo kadogo hivi. Oh Lord, oh Lord, we bless your name Lord. We thank you Lord. Jana alikuwa kwenye kuzini, alikuwa kwenye bar. We thank you Lord. We glorify you my God. Oh. Rabaganda ribas. Kama niliona mwingine amesema juu ya kakinara kwa crusade. Ngoja kwanza niwaambie kitu. Niliona crusade fulani walikuwa ni watu wa Yesu na walikuwa maaskari na watu wamechanganyika, wameokoka, wanasema wameokoka. Nikaona kaka nika mama kenye umri wa katikati tu hivi. Nakaita kaa kwa sababu kako na tabia mbaya. Sasa akaanza kuomba. We bless this land as we step here. We prophesy healing. We prophesy redemption in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I prophesy, may people be saved. Makakaka. Akaanza ribaganda shandorobo ribaganda ribazeri reshandere manda, akasema juu ya ni kama kamlima. We bless, analia, we bless you Lord, oh Lord, we thank you my Father, for the glory and honor belongs to you Lord. Sasa alikuwa analia, mimi na nilikuwa natabasamu kwa sababu nashangaa huyu kweli, yani huyu roho ni wa ajabu kweli. Yani kweli huyu roho ndiye amejaa kanisa. Oh Lord, we bless you God, God Almighty, Lord, we prophesy. I prophesy today. Sandere mandarabu. Mimi nimekaa tu kwa sababu huwa naenda kuuploadia hizi video zenu hizi, huwa naenda kusukuma huko kwa sababu hapa network iko very slow. Kwa hiyo naenda kusukumia huko, huwa nasafiri naenda kwenye katauni kidogo kusukumia huko. Wacha mvua ianze. Mvua ilianza, sasa sisi tukajikinga kwa bodaboda shed. Wao wakaanza kuimba, hao mapolisi. Wanaimba kweli ukweli. Hao mapolisi walikuwa wameokoka vizuri. Walikuwa wameokoka ile ya Yesu, ile wokovu ya si matendo. Ile wokovu ya kweli kweli kulingana na sisi wanadamu wameokoka. Lakini kulingana na Mungu hawajaokoka hata kidogo. Sasa ukiwaangalia kweli hawa ni watu ambao wameubeba msalaba. Lakini kulingana na Mungu hawajabeba hata kidogo, maana Mungu anaangalia ndani matendo. Kwa hiyo polisi wakakuja, wakaanza kuimba nyimbo mzuri mpaka nikaanza kuimba na wao. Wakaanza kuworship, wanasifu, wacha mvua ianguke. Mvua iliwanyeshea, mvua iliwapiga mpaka nikaboeka, nikasema ai jamani, yaani Mungu juu mbinguni haoni haya ama? Nikasema niamuru mvua isimame. Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza nami, akaniambia kwamba mvua hii haiwezi kusimama.
Na kweli walikuwa kuliko kumwomba Mungu, kumlilia Mungu, unatupiga, walikuwa wanamsifu Yesu, wanampa sifa nyimbo, mpaka nikaanza kuimba na wao pia, wakiimba naimba, kwa sababu nyimbo zipo vizuri. Lakini Mungu amekataa kusimamisha mvua, mvua inanyesha, mvua inanyesha. Kwa hiyo nikasema, kwa nini Mungu asione sifa hizi? Hawa ni watu ambao hawajaenda kwenye bar, hawajaenda kwenye madanguro, hawajakaa vibaya vibaya, wamekaa kwa kumsifu Mungu. Roho Mtakatifu akapaza sauti yake kila siku yenye upole na utulivu. Mungu aongeangi asema Bwana. Mungu anaongea, mwanangu, sikiliza. Unawaona, umeona yale maombi ya kwanza? Ndiyo. Hayo maombi siyo yangu, ni ya mapepo. Si unajua? Ndiyo. Unaona hawa mapolisi hawa wana moyo wa uokovu, lakini hawajaokoka. Nikasema na kwa nini wanaonekana mpaka wanapigwa na mvua, mvua nyingi mno? Akasema, nimekuambia wana moyo wa uokovu, wa kutaka kuokoka, lakini hawajaokoka. Umeona yule mdada? Ndiyo. Na ukiangalia hapa unaona wanawake wapoje. Ukitaka kulijua kanisa halipo vizuri na Mungu, kanisa ni mbaya, angalia women. Mwanamke ni kiumbe kizuri, kwa sababu mwanamke dhambi zinamlemea. Yaani dhambi za mwanamke huwa zinaonekana haraka haraka nje, lakini dhambi za mwanamume anaweza sema haleluya, kumbe kitu kimbaya sana. Ukimwangalia mwanamume ni vigumu sana kujua uokovu, lakini unaangalia wanawake unaona amesuka na mapambo, amevaa nguo za sketi za kuminya. Ehe, hapa hakuna Mungu, kwa sababu women they show holiness and they show wickedness. Mwanamke ni mtu ambaye anaonyesha utakatifu mbio sana na anaonyesha dhambi mbio sana. Ribo sai kalidre sai. Kwa hiyo nikaona wanawake hapo, kila mtu amesuka, wengine wamevaa visketi vifupi na wanatukuza kwa moyo, wanapigwa na mvua. Ay. Roho Mtakatifu akasema hii mvua inasimama, inaweza ikasimama, lakini nikisimamisha mji huu wote watawaendea, na wakisha waendea watapata, kwa sababu mtu akiona muujiza wa kutisha kama huo watapata kumbe dhambi wanazoishi huko kabla ya uokovu ndo ziko hapa ndani. Kwa hiyo hao watu nitakuwa nawafanya wana wa jehanamu mara mbili zaidi ya hawa. Yaani nina maana ni kama tu mwana wa Adamu alivyowaambia Mafarisayo, ninyi mnazunguka kuwatafuta watu huku na huku na mnawafanya wana wa jehanamu mara mbili zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo that is what happened. Mvua ikawapiga, mvua ikawapiga, ikawapiga, ikaisha. Tena after mvua kutulia, ikawa ni kwamba wanarudi sasa kwenye hali nzuri, wazidi kuhubiri tena. Radi ikamulike, mwangaza ikamulika, transformer ilikuwa karibu, radi ikapiga transformer ikalipuka, kila mtu akakimbia, akakimbia mbali sana. Yaani kundi likatawanyika, kila mtu akakimbia, akakimbia huko, hata mimi nilikimbia, kila mtu akakimbia akatoka kwenye crusade hiyo. Nikasema ai, hiyo crusade hawa watu sio watu wazuri. Nikagundua kumbe Mungu anaabudiwa kwa matendo. Mungu haabudiwi kwa maneno kwamba we glorify you. Hakuna. Wale watu wangekuwa watakatifu ingesimama tu. Baba, kama mvua ni bora sana kwa watu hawa kuliko neno la uzima. Ianze kunyesha nyingi mno. Ninafunga crusade, nenda nyumbani. Kulikuwa na mtu angesema, Baba nakutukuza kwa sababu umekumbuka kuonyeshea wanadamu mvua kama Biblia isemavyo, unaonyeshea wenye dhambi na wema. Baba, tunapenda tuwanyeshee mvua ya rohoni kwanza, kisha hii utawanyeshea baada ya hapa.
Jua linawaka, linawaka, lakini dhambi ikiwa katikati yenu, Mungu hana mtembeo, maana mmekufa. Akasema sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio wazima, walio hai. Kwa hiyo mbona walisifu na Mungu anaonekana kama sifa zao hasikii? Maandiko imesema waziwazi, sio wafu wamsifuo Bwana. Wale watu hawakukuwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa na moyo wa wokovu, moyo wa toba. Kwa hiyo wafu wamsifuo Bwana. Kwa hiyo wafu walikuwa wanamsifu Bwana, na Biblia imesema sio wafu. They are wrong.